Hello, mambo vipi? Leo tena tumekutana katika kupeana elimu mbalimbali. Wewe kama kijana hutakiwi kuikosa application hii. Ni application gani hiyo? Twende pamoja. Ili usiwe unapitwa na elimu hizi, gusa neno subscribe. Aise, tunaendelea moja kwa moja. Utaenda Play Store, kisha uta search app hii hapa. Andika kama jinsi mimi nilivyoandika hapo hapa, kisha utakliki tu hapa, kuna app itakuja hapo. Hiyo app kisha utainstall, utagusa neno install hapo. Baada ya kuinstall utakliki open, yani utaifungua app hiyo, kisha utakliki hapa chini accept. Baada ya hapo, kwa kuwa sisi hatuna akaunti, inatakiwa tufungue akaunti kwenye application hii. Utakliki sehemu hii hapo yenye mshale, kisha utakliki start registration. Utakliki hapa kama uko TZ, yaani maanisha Tanzania. Kama uko nje TZ utakliki hapa diaspora kama hivi, yani utakliki continue. Utajisajili kwenye application hii hatua tatu jinsi zinavyoonekana. Utakliki hapa, utaandika namba yako ya kitambulisho cha taifa tunaita NIN, na maanisha NID hapo. Alafu hapa chini utaandika namba yako ya simu. Ni vizuri ukaandika namba yako ya simu ambayo ulisajilia wakati unanali kitambulisho cha taifa ili ikubali chapu. So umeona eh? Sasa ngoja nikupe kwanza faida za app hii, usiondoke. Faida za kununua hisa. Ukinunua hisa mfano za shilingi 5,000, mfano hisa hizo zinauzwa shilingi 5,000, labda hisa 10, labda hisa hizo zikaja zikapanda kwa kila hisa shilingi 50,000. Kwa hiyo unapiga hesabu 50,000 mara 10 unapata ni shilingi 500,000. Kwa hiyo hapo angalia faida uliopata ilivyo refu. Faida ni ndefu ndugu yangu. Kwa hiyo umeona ilivyo rahisi kununua hisa na ilivyo rahisi kupata utajiri wa hisa. Naona kinachotakiwa ni inatakiwa tu uwe mvumilivu. Hisa haziwezi zikapanda kwa siku moja wala kwa mwezi mmoja. Unatakiwa mvumilivu hata miaka hata miwili mmoja. Ukiona hisa imepanda zaidi ndo unauza. Vizuri zaidi nitakiwa ununue hisa nyingi. Ukinunua hisa nyingi ndo jinsi unajiwekea katika nafasi nzuri ya kujitengenezea hela refu au hela nyingi. Aise, bila shaka umeelewa. Mfano makampuni yanayouza hisa zao, baadhi ya makampuni yanayouza hisa ni CRDB, Vodacom, NMB, Jatu, kampuni ya ndege Tanzania, ATC ito nini hiyo? Alafu kampuni ya bia pia inauza hisa zake na kampuni zingine kibao tu zinauza hisa. Kwa hiyo utachagua kampuni nzuri ambayo unahitaji ununue hisa zake. Nitakiwa uangalie trend ya kampuni hiyo. Je, iko katika mtiririko mzuri? Yaani inaingiza faida nyingi? Basi ukishajua kidogo inatakiwa ufanye maamuzi ya kununua hisa. Hisa sio bei nyingi. Nimekuambia hisa huwa zinaanzia hata shilingi 5,000. Wewe hapo unakosa shilingi 5,000 ndugu yangu. Kwa hiyo nunua hisa kwa maisha yako ya baadaye. Kama wewe hapo kijana, ndio maana nimetarget zaidi vijana hapo. Ila hata kama wewe ni mzee, kwa sababu wazee wengi huwa na hela nyingi sana. Wale wazee kabisa wanaweza kununua hisa. Mtu ana mtaji wake, yuko kwenye mfano ameajiriwa. Hana muda kabisa wa kwenda kufanya biashara zingine. Kwa hiyo unaweza ukanunua hisa, yani kama uko ofisini, mfano wewe ni mwalimu au daktari au wewe ni afisa mifugo, afisa nini huko. Yani mtu huko serikalini huko, muda mwingi uko na unatumia, yani hapo unatumia muda wako kufanya kazi, ndio kitu ninachomaanisha. Yani wewe umeajiriwa yani. Kama hivyo. Sasa tumia njia hii kujitengenezea pesa zako kwa maisha ya baadaye. Unaona?
Aise, leo nilikuwa naelekeza njia rahisi kabisa ya kununua hisa au application makini kabisa ambayo unaweza ukaitumia kununua hisa kupitia tu simu yako hapo. Nitakuja kuelekeza jinsi sasa ya kununua hisa, ila sidhani kama unaweza ukashindwa kununua hisa. Aise, nakutakia siku njema. Ili usio nakosa mambo haya, gusa neno subscribe.